Kwa vipi na kuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa mwanadada Kajala Masanja. Aise, ukisikia kali ya mwaka basi ndo hii ambayo imetokea. Ukisikia kali ya mwaka ndo hii ambayo inatokea. Kajala Masanja inavyoonekana ni kwamba ameshindwa kabisa kumove on kwa sababu ya vijimaneno neno vyake ambavyo kila siku mdada huyu bwana anaviposti. Vinaonyesha kabisa kwamba mdada huyu bwana haja move on, kwa sababu angekuwa ame move on basi vijimaneno maneno kama hivi asingekuwa anaviandika, lakini sasa hivi kuviandika hivi maneno inaonekana kabisa huyu mdada haja move. Sasa kwa upande wa Harmonize, yeye kwake kuna furaha na wala hata siku moja hajawahi kuposti kijembe cha aina yoyote ile kwenda kwa Kajala Masanja. Na hii hapa hivi inazidi kututhibitishia kwamba bwana ni kweli Kajala Masanja alipigwa chini, aliachwa kwa sababu ameshindwa kabisa kukaa na kutulia kama ambavyo Harmonize amekaa ametulia, yeye amebaki sasa hivi kurusharusha maneno. Sasa juzi niweza kukuletea ujumbe mmoja hivi ambao alikuwa anasema kwamba siku zote feeling zako kwamba feeling zako zisizidi mpaka ukashindwa anasema kwamba siku zote feeling zako zisiwe kubwa zaidi kuliko thamani ya maisha yako. Kwamba bwana hisia zako zisiwe kubwa zaidi kuliko thamani ya maisha yako. Lakini pia akaja akasema kwamba heshimu sana mtu ambaye alikufanya ukawa sawa kipindi ambapo hakuna mtu yoyote ambaye alijitokeza kwa ajili yako. Heshimu sana mtu ambaye alikufanya ukawa sawa, alikucomfort kipindi ambapo kila mtu alikukataa na ukawa peke yako. Naona bwana. Lakini pia leo hii tena ameweza tena kuandika ujumbe kwenye akaunti yake ya Instagram ambapo amekuja kuandika huu ujumbe ambapo anasema hivi. Acha nikusomee hapa kwa uzuri kabisa kitu gani ambacho mwanadada huyu kaweza kukiandika. Acha hapa nikusomee. Anasema hivi: aliyezoea vya kunyonga vya kuchinja hawezi. Aliyezoea vya kunyonga siku zote vya kuchinja hawezi. Sasa mdada huyu hapa sijui ana maana gani kusema kwamba aliyezoea vya kunyonga vya kuchinja hawezi, kwamba Harmonize alizoea vitu gani? Alizoea vitu vyepesi vyepesi, kwa maana yake alipokutana na vitu vigumu akashindwa kuhimili. Labda kwamba Harmonize alizoea vitu vya mseleleko akakutana na Kajala Masanja, mtu ambaye ni mtu gharama, akashindwa kuhimili, kwa sababu anasema aliyezoea vya kunyonga vya kuchinja hawezi. Yakaja akasema kawaida ukiachana na mtu afu akawa anaposti sana michambo basi ujue bado anakupenda sana. Ni swala la muda tu. Hapa mwingine akaja akasema true kabisa, leo umenena, sema wanatupasua, tusubiri tarehe 25 tutaona. Mwingine akaja akasema kwamba kunywa soda popote ulipo na kuja kulipia kwa sababu umeongea ukweli kabisa pointi. Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema huyu angetulia tu, huyu angetulia tu, akaweka emoji ya kucheka. Anasema kwamba maana hapo anatafutwa wa kulipa kodi ya mtoto. Anasema kwamba udangaji wa uzeni ni mbaya sana jamani, tutafuteni hela tusijeishia kama huyo. Haya bwana. Mwingine pia akaja akasema mbona kama unajisema wewe mwenyewe Kajala, mbona kama unajisema wewe mwenyewe Kajala Masanja, kwa sababu kwamba haya bwana, kwamba kwa kifupi ameachwa vibaya sana huyo. Unarudiwa alafu unaona kubali kisha unaachwa. Mwingine akaja akasema siku Harmonize atatoa aibu zako, sijui utaweka wapi sura yako. Waendelea kujiropokesha ropokesha tu hapo. Kwa sababu kwamba akipata anachokitaka amuulize Wolper, maana naye walikuaga hivi hivi. Mwingine akaja akasema mimi mwenyewe nishafanyiwaga hivyo. Anasema mbwa na kwamba nishagafanyiwaga hivyo na mbwa mmoja, tulipendana kweli, nilikuwa nampenda yeye, anacheza na akili zangu. Siku moja akaniacha tena bila sababu. Aisee, niliumia sana sana.
Anasema kwamba sasa siku zikaenda, akarudi kwangu kuniomba msamaha. Nilimsamehe ili mradi ndo nimwache, na akajua nampenda, na kwamba na akajua nampenda. Nilikuja kumwacha sehemu mbaya sana, alafu nikaenda zangu mbali na mkoa, na nilipofika tu sijakaa sana nikatolewa kwamba nikaolewa. Anasema haki aliumia sana, aliumia mbwa, aliumia mno mbwa yule. Anasema kutwa michambo mitandaoni, so Insta kwamba sio Insta, sio FB, sio WhatsApp status wala sio wapi. Mimi nikawa namcheki tu na huku namcheka kweli kweli. Mwisho wa siku akabaki kujilaumu tu. So Kajala Masanja anaumia sana, maana alipendwa akalinga, akajishaua, wamerudiana, akajiona yeye ndo yai, basi kaachwa ndo anaumia balaa. Naona bwana. So hapa ameweza kutoa ka historia kake kafupi kwamba bwana alipendwa na jamaa na yeye akampenda kweli kweli, lakini mwisho wa siku yule jamaa akamuacha bila sababu ya msingi. Mwisho wa siku akaja akamuomba msamaha, akarudiana, alafu mwanamke ndo akamuacha. Mwingine pia akaja akasema hizo ni dalili za kushindwa. Anasema kwamba angeendelea kunyamaza kama mwanzo alivyoachaga, kaamua na alivyomwachaga na akaamua kunyamaza, nao inaonekana kama vile yeye ndo kaumia. Anasema kwamba anasema kwamba huu wapenzi lake walai, maana kutwa ni vijembe. Okay, kwamba maana ndo inaonekana yeye ndo kaumia sana kwa kuachana na lile penzi, maana kila siku ni vijembe. Kashindwa hadi na mama yake Zuhura, yeye katulia hatari. Anasema kwamba kaachwa, kanaumia, kwamba kuachwa kunaumiza nyie, asikwambie mtu bwana. Anasema kwamba yatamtoka mengi sana mpaka mwaka huu uishe, tutakuwa tumeshaona mengi mno, na atakuwa bado hajamaliza yote na ataanza nao mpaka tena mwaka kesho. Haya bwana, weka comment yako hapo chini, zita petana na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.